Hello, leo naomba tuangaze mahali fulani ambapo kidogo pana utata, kidogo pana changamoto, kidogo natamani kila mtu aelewe, lakini pia afahamu maana ya hiki kitu kinachoendelea katika ulimwengu huu tulionao, ulimwengu wa kizazi hiki tulicho nacho. Ni mambo mengi sana yanatokea, kizazi hiki kina mambo mengi sana. Kwa hiyo ni lazima kuna baadhi ya mambo tuwe tunayachambua, tuwe tunayaangaza ili tuweze kupata maana halisi ya hicho kitu kinachoendelea. Unajua kuna ushabiki mwingine unaweza ukawa unashabikia kitu kwa mapenzi yako wewe mwenyewe pasipo kujua huko nyuma kuna watu wangapi wanaoangamia kupitia hicho ambacho wewe unakishabikia. Kwa hiyo unaposhabikia kitu lazima aangalia kwanza kizazi kinachokuja huko nyuma kitapata faida gani ya hicho wewe ambacho unakishabikia, au kitapata madhara gani ya hicho wewe unachokishabikia. Nilishawahi kuzungumzaga siku moja nikasema habari ya kusherekea habari ya Krismasi. Nilizungumza nikawaambia kwamba tulipokea kutoka kwa wazazi wetu, tumekuta wanasherekea, tumekuta wanaiabudu hiyo siku. Alafu bahati mbaya kikaambatanishwa na kitu kinachoitwa ni kuzaliwa kwa Yesu. Lakini ukija kukifuatilia kila kitu kipo kivyake. Kuzaliwa kwa Yesu kupo kivyake na huyo babu Krismasi naye yupo kivyake. Sasa babu zetu, wazazi wetu tumewakuta wanasherekea hicho kitu, na sisi tukajikuta tunaingia kwenye mfumo wa kushabikia au kusherekea pasipo kuelewa maana ya hicho kitu tunachokifanya ni nini. Lakini kwa sasa Mungu Roho Mtakatifu anaendelea kutufunulia hiki ni sawa, hiki sio sawa. Na ndio maana kuna baadhi ya makanisa hatusherekei huyo Bwana Krismasi. Bwana Krismasi hatumsherekei. Kwa hiyo naomba kila unaposhabikia kitu hakikisha kwamba unaangalia nyuma kwamba kuna kizazi kinakuja kitapata faida gani. Na kuomba kwenye jambo hili uweke kwanza ushabiki pembeni. Najua kuna watu mtatukana, mtanifokea, mtaona kana kwamba nimekengeuka, lakini nipo hapa kurekebisha au kukiweka sawa kizazi kinachokuja kule. Yaani ni kwa sababu, yani nipo hapa kwa sababu ya kesho, sipo kwa sababu ya leo unayenisikiliza. Nipo kwa sababu ya kizazi chetu kinachokuja huko nyuma. Natamani kielewe hiki kitu kilikuwa kina maana gani na kwa nini kilikuwa kinafanyika hiki. Kuna jamaa mmoja anaitwa APM. Nilishawahi kumzungumziaga mara nyingi sana kwenye video baadhi za kwangu. Kuna baadhi ya vitu huwa anavifanya tunaona kana kwamba ni sawa, lakini katika ulimwengu wa roho sio sawa na hakina maana yeyote. Na miongoni mwa manabii au watumishi ambao wanatumika sana, 90% wanatumiwa sana na shetani, basi APM anaweza akawa ni namba moja. Ingawa kuna viklipu baadhi ukivisikiliza unaona kana kwamba ni mtu ambaye anaelekeza kitu maana, lakini nia yake sio hicho, sio hicho anachokizungumza wala anachokitamka katika kilipu fulani, lakini lengo lake ni nini? Wakati anatokea huyu jamaa alikuwa anahubiri kwa kutumia lugha ya Kiislamu. Alikuwa anahubiri kanisani kwa kutumia Qur'ani, wakati mwingine naweza nikazungumza hivyo, lakini ukiangalia ni mchungaji anajiita mchungaji, sijui profeti, sijui kitu gani, majina ya ajabu ajabu tu ambayo wakati mwingine hayana utukufu wowote mbele za Bwana. Sasa kuna hiki kinachoitwa kikao cha wanaume. Nataka tukizungumzie kikao cha wanaume, lakini kabla hatujaenda kukizungumzia hicho kikao cha wanaume, hebu acha tuangalie kilipu yake moja hapa, alafu tutakuja tuendelee. Tazama kilipu hii hapa.
Wanaume hawembelezi, wanaume mashine.
Nahisi umeweza kuona kinachoendelea hapo. Ni mtu ambaye yani ukimtazama unaona kwamba yupo katika orodha ya watu ambao wanaweza kufundisha Injili. Sasa tazama, ameingia kwenye mfumo fulani ambao ni wa kishetani, mfumo wa kipumbavu, mfumo wa kijinga. Hapo ameingia studio na kuandika wimbo wa mapiano, kwa lugha inayoeleweka mapiano, anacheza mapiano. Lakini ukiusikiliza huo wimbo amesifia wanaume, wanaume kazi, wanaume mazoezi, wanaume mashine, sijui wanaume kitu gani, anaelewa yeye. Sasa huyu ni baba ambaye analea watoto, lakini katika malezi yake sio kwamba ana watoto wa kiume tu, ana watoto wa mabinti, ana watoto wa kike, analea. Sasa kuna jambo ambalo huwa najiuliza sana, kikao cha wanaume, kikao cha wanaume, yaani kikao cha wanaume, tunaingia kwenye kikao cha wanaume, tunaanza kuzungumza masuala ambayo yanawahusu wanawake. Na ninyi wanaume mnaingia kwenye kile kikao, naanza kuzungumza. Of course kuna vitu lazima tuongee wanaume kama wanaume. Na tunaposema kikao cha wanaume, maana yake haitakiwi mwanamke ajue. Kitu cha kwanza hicho. Haitakiwi kabisa mwanamke ajue, wala binti yeyote ajue, wala mvulana yeyote afahamu kitu alichokuwa wanazungumza wanaume, kwa sababu huyo mvulana bado hajafika kwenye engo ya wanaume, bado yupo kwenye uvulana, bado hata hajaingia kwenye orodha ya kuitwa kwamba na yeye, yani bado sana. Kwa hiyo haitakiwi afahamu. Na hicho kikao cha wanaume lazima kifanyike kwa siri. Na ndio maana tukija kuangalia kwa upande wake hafanyiki kanisani. Anatenga mahali fulani ili waweze kukutana wanaume, waweze kuzungumza mambo yao. Sasa kitu kinachonishangaza ni kitu kimoja. Ndio maana nikwambia weka kwanza ushabiki pembeni, afu tuzungumze hiki kitu. Mimi ni mtu ambaye nilishajitoa mwanga kufa na kupona kwa ajili ya Yesu. Hiyo ni piga ua garagaza. Siwezi kufumba kinywa changu, siwezi kunyamaza kimya, yani hakuna mtu atakayeninyamazisha mimi niweze kufumba mdomo wangu, nisiongee kitu chochote juu ya uovu unaoendelea katika kanisa la leo. Kuna watu ambao shetani amewaleta kuja kuharibu kizazi cha leo, kuja kutukana Ukristo. Sasa wengine hatuwezi tukavumilia, tukaruhusu ujinga unaendelea mbele ya madhabahu, na wakati Mungu ametupa sauti tuweze kupaza sauti zetu. Kwenye kitabu cha Isaya 60 na ule mstari wake wa kwanza, piga kelele, paza sauti kama tarumbeta. Maanake tumepewa sauti za kuweza kuzungumza na hivi vitu viovu, tukemee, tuonye, tukalipie, ili watu waweze kuenenda katika mstari ulio sahihi. Sasa hiki kikao cha wanaume, kinachonishangaza ni kitu kimoja. Kwenye kikao cha wanaume kamera zinahusiana na nini? Wengine mkaniona mimi nimekengeuka, ila tujiulize, tumeambiwa kikao cha wanaume, kamera zinahusiana na nini kwenye kikao cha wanaume? Maana ya kamera maana yake ni kuchukua matukio ili na wengine ambao wapo nje ya sehemu husika waweze kupata. Sasa kuna haja gani ya kuweka kikao cha wanaume alafu mnachukua video mnatupostia? Sasa kama kulikuwa na namna yoyote ya kuwateka wanawake, kama kulikuwa kuna siri yoyote ya kumteka mwanamke, kama kulikuwa kuna namna yoyote ya kufundisha ili uweze kumkamata mke wako kwenye engo fulani, unamkamata kwenye maisha fulani. Sasa hizo siri zinatoka zinakuja mtandaoni. Zinakuja mtandaoni. Mwanamke huyo huyo anaziona, binti huyo huyo anaziona, mama yule huyo huyo ambaye mlikuwa mnakaa kwenye kikao na kuanza kumzungumzia ninyi wenyewe anaziona.
Sasa kuna haja gani ya kuweka kikao cha wanaume? Si ni sawa tuna kwamba tukusanyike leo, tuna semina ya wanandoa, tuna semina ya wababa, kuna semina ya wakina mama. Yaani ni jambo la kukusanya tu watu wote, sio kwamba eti ni jambo la kwamba kikao cha wanaume alafu mna posti, mnachukua video mna posti. Huyo mwanamke sasa yeye ameshaona. Sasa kuna vitu ambavyo mnavizungumza ndani ya kikao chenu cha wanaume, lakini mwanamke anakipata, anakuja kumbe kumbe ni kitu hichi tu. Ni nini sasa mlichokuwa mnakizungumza ndani? Yaani inatakiwa kama mnaanzisha kikao cha wanaume, kwa ushauri wangu APM na kushauri, kwa sababu unatumia nguvu nyingi sana. Unatumia nguvu nyingi sana kuteka kila mtu, lakini hizo nguvu zako unajikuta wakati mwingine unadondokea pua. Umetumia nguvu nyingi sana kuambia watu leteni tuchinje ili tutajirike. Sasa unaamua mpaka kuitisha kikao cha wanaume. Lengo lako ni nini? Wakamate. Na wanaume wanajitokeza. Na nimeona mtu mmoja anasema pale kwenye kikao hauingii bure, unaingia kwa 50,000. Na nimeona klipu yako unajitapa kwamba kwani wewe kunitolea 50,000 kuna tatizo gani? Si ni sadaka hiyo? Hapana, huko ni kukengeuka. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Nimeona mtu mmoja, ingawa ni video ya muda kidogo, Masanja alialikwa kwenye hicho kikao cha wanaume. Kuna maneno ambayo aliyazungumza ya kijinga sana. Kuna maneno ambayo aliyazungumza hayatakiwi hata kuwekwa mtandaoni watoto waone, kwa sababu sasa hivi hata mtoto wa darasa la 4, darasa la 3, la pili anamiliki simu kubwa. Kwa hiyo ana uwezo wa kuingia akaweza kuona kila kitu, kila aina ya kitu ambacho kinawekwa mtandaoni. Sasa hebu tumsikilize Masanja alizungumza kitu gani hapa. Huyu hapa.
Ndio maana kuna vitu sio vya watoto wadogo. Ndio maana hichi kikao hakikuwa cha wanawake, wala hatutaki kukaa na wanawake leo. Ilibidi tukae maninja watupu, tufanye makarate hapa. Haleluya. Najua umefanya vizuri sana kuitisha kikao cha wanaume watupu. Tukae hapa. Kuna watu hapa wanachekwa, una nguvu za kiume. Wewe nguvu za kiume unazo, wewe una hela. Hela ndio issue inayokupasua kichwa. Nguvu za kiume unazo. Haleluya. Umekaa na binti mzuri, mke wako umeoa mwanawane, ametulia, anataka kukuchumu namna hii, nasikia mizuka iko yote, halafu anakuambia hivi, iPhone yangu imevunjika. Haijanywea. Haleluya. Haleluya. Hainywei. Inanywea. Na kwa nini inanywea? Huna kitu. Lakini ukiwa doni mwanangu, uko pale, analeta habari za iPhone sijui ngapi, unamwambia ukiamka asubuhi anzia pale. Hii time ni time ya show, leta show, alafu hivyo vitu ukiamka asubuhi utachukua. Story, habari ya nguvu za kiume sio matatizo yetu hayo.
Hayo ni mafundisho ya watu ambao tunatarajia tupate watoto ndani ya makanisa yao kwa mafundisho haya. Kikao cha wanaume sawa, yalistahilika kuzungumzwa hayo kama mkiwa ninyi kama ninyi. Sasa hebu nalimani nikwambia, weka kwanza ushabiki pembeni tuzungumze, si ndio hivyo? Yaani nashindwa hadi nikusaidieje wewe ambaye unasikiliza hicho kikao cha wanaume kupitia mtandao, na wakati kikao cha wanaume hakikutakiwa kabisa na kuonyesha tukio lolote ambalo limezungumzika ndani ya kikao cha wanaume. Tunaelewana? Yaani hakikutakiwa kitu chochote kitoke kwenye kikao cha wanaume, wabaki tu wanaume humo humo ndani, manake malizane humo humo ndani. Sasa unazungumza hayo Masanja, si ndivyo? Unayazungumza hayo kwenye kikao cha wanaume, mnaposti. Mwanamke anasikiliza, anakuja kubaini, kumbe chanzo la mume wangu kuwa hivi ni kwa sababu ya pesa hana. Sasa hapo umemficha nini mwanamke sasa? Yaani kuna haja gani ya wewe kumficha sasa huyo mwanamke? Kwa sababu tayari vitu vyote ameviweka hadharani.
Kuna haja gani ya kumficha huyo mwanamke? Kuna haja gani? Kwa sababu vyote mlivyovizungumza mmeviweka public, kila mtu anaviona, kila mtu anavisikiliza. Katika nyakati hizi tulizonazo, Bwana wa Mungu, hatuzungumzi kwa sababu labda tuna bifu na watu, hatuzungumzi kwa sababu labda tunawachukia watu, hatuzungumzi kwa sababu labda wao wana maisha mazuri. Hapana, tunazungumza kukiokoa kizazi kinachokuja huko. Tunazungumza kuwaokoa hawa ambao bado hawajaokoka. Tunazungumza ili kila mtu aelewe uhali halisia ni upi. Nyakati hizi tulizonazo, wakati mwingine huwa nazungumza hivi, nyakati tulizonazo hizi sio za kumwombea mtu aokoke, sio za kwenda kumbandikia mtu mkono aokoke. Ni nyakati za kwenda kubandika mkono kwa mtumishi ili aweze kufahamu kweli, aweze kusimama katika msingi ulio bora. Yaani bora sasa hivi umwache yule ambaye hajaokoka aendelee kutokuokoka hivyo hivyo, kuliko kwenda kumwekea mkono aokoke alafu aingie kwenye njia ambayo ndo kabisa inaenda kumdidimiza. Sasa mtu anaokoka anaenda kwa Mwamposa, mtu anaokoka anaenda kuchinja, mtu anaokoka anapeleka kucha sijui na nini kwa Musa. Huyo ni mtu sasa ameokoka anaenda kwenye vitu. Ameokoka kitu gani hapo? Ameokoka kitu gani? Unaokoka unaenda kula keki ya upako? Unaokoka unaambiwa njoo tuchinje ili upate utajiri? Hapana, sio kuokoka kwa design hiyo. Kwa inafika sehemu kwamba hawa ambao hawajaokoka tuache hivyo hivyo, waendelee kubaki hivyo hivyo hawajaokoka, afu tudili kwanza na hawa ambao wameokoka, tena wana nafasi nzuri za kuwaambia watu, tena wana, yani Mungu amewajalia waweze kuzungumza na watu. Lakini kwa nini sasa hawawezi kusema na ule ukweli? Kwa nini wanafundisha uongo? Kwa nyakati hizi hakuna mtumishi ambaye unaweza ukamwamini kwamba huyu ni mtumishi kweli. Ovyo. Akionyesha kwenye mtandao unaona kwamba ni mtumishi kweli, lakini ndani ni uovu mtupu. Sikiliza tusome maandiko hapa kwenye kitabu kile cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo ile 20 na ngapi ile Mathayo, tuangalie Mathayo 24 na ule mstari wake wa 24. Tazame kwenye kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wake wa 24. Mathayo 24 na ule mstari wake wa 24 nasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Maana yake hata huyo mchungaji wako, maana yake hata huyo nabii wako, maana yake hata huyo profeti wako anayejiita profeti, hata huyo huyo ambaye wewe unamwamini, yamkini na yeye amekumbwa kwenye nyakati hizi za uongo. Wanatabiri uongo, wanaongea uongo, wanazungumza vitu ambavyo havina maana yeyote, wanazungumza vitu ambavyo havina utakatifu wowote. Sasa kwenye kikao cha wanaume unajifunza nini kuhusiana na habari ya mbingu? Unajifunza nini kuhusiana na habari ya mbingu kwenye kikao hiki cha wanaume? Kwa sababu sasa hivi tunataka watu waweze kuokoka, waweze kufahamu habari ya mbingu. Tunawafundisha habari za kikao cha wanaume. Kwa nini hajui kwamba yeye ni mwanaume? Anajua. Sasa tunaitishaje vikao vya wanaume? Tunawafundisha nini? Sasa hivi ndoa nyingi hazikai, hazitulii. Itisha wanandoa, wanandoa leo tuna semina. Njoni wanandoa tuanze kuweka sawa vitu vikae vizuri kwenye ndoa. Mwanaume huyu anaenda kwenye kikao cha wanaume hapo, akitoka hapo kwenye kikao cha wanaume, kesho hana ndoa. Kesho amevurugana na mke wake.
Umeenda kumwekea msingi wa wanaume, kikao cha wanaume, eti o tajirika, sijui o mpende mke wako, sijui nguvu za kiume, sijui kitu gani. Inahusiana na nini na habari ya mbingu? Tengeneza ndoa za watu. Ndoa zikiwa salama na kanisa linakuwa salama, lakini ndoa zikiharibika na kanisa haliwezi likadumu. Kwa maana yake utengeneze kile ambacho kinasababisha kanisa liweze kudumu. Kikao cha wanaume hakiwezi kikalifanya kanisa likaendelea kusimama. Ni tunadanganyana. Nilishasema miongoni mwa watu ambao sio wa kuwasikiliza hapa Tanzania ni APM. Yaani nipiga uwaga magaza, na siwezi kunyamaza, siwezi kufumba kinywa changu, siwezi kuogopa mtu yeyote. Kwa mujibu wa Biblia, paza sauti. Yaani siwezi kunyamaza, siwezi kunyamaza. APM sio mtu wa kumsikiliza katika maisha haya tulionayo, sio mtu wa kumsikiliza, la sivyo atakupoteza. Na watu wengi ambao mnamsikiliza huyu jamaa, wanaume mnaoingia kwenye vikao vya wanaume, I say nyie jehanamu inawaita kabisa. Sisemi labda kwamba namchukia, sisemi labda kwamba nina wivu naye, sina maisha ya kunifanya mimi nimuonee wivu, ila nazungumza ili kuweza kukiokoa kizazi cha kesho. Na mtume mhubiri unapiga mapiano, si ni ujinga huo? Muziki ya kidunia, muziki ya kishetani. Ni lazima tuweze kuweka mambo, baadhi ya mambo tuyaweke sawa, ili kila mtu aweze kuelewa. Wewe unaweza ukaona unashabikia, lakini kuna kizazi kesho kinakuja hakitaweza kuelewa maana ya kikao cha wanaume. Mungu akubariki sana. Tumeangaza kwenye hilo eneo. Hebu tuwe makini kwenye hilo eneo. Amen.